My good friends, mimi niko na swali hapa. Mtu akisuffer juu yako, wewe unasikianga aje? Sasa Yesu alisuffer juu yetu hadi akauokoa sisi kwa dhambi. Na Ofisa Alex, the special agent, is suffering now. Why only that officer Alex, but not yule madam, but not yule wale mapolisi wawili? Why only this one, but not yule ofisa ambaye alikuwa na manyoa hapa, alikuwa na manyoa ama ya nywele, I don't know. Why only that? Why only Alex? Mbona wale wanachukunga bidii kufanya kitu hadi wafaulu ndio baadaye wanapatanga shida? Na nyinyi madirector J na nani, unasikia aje mali uko kama huyo ofisa amepotea juu yenu? Unasikia aje? Unasikia aje? The straightforward officer, the hardworking officer, someone who cannot take bribe, amepotea. Unasikia aje? Amechukuliwa na nani? Wengine wanasema ni mganga, but mimi nasema tu the guy goes missing kwa sababu alisaidia. Amechukuliwa na waganga, I still don't know, but according to my view, unaweza pata hawa colleagues wake ndio wamemchorea. According to me, ndio wamemchorea. The guy doesn't want hongo, hataki kila kitu. Even hiyo mambo ya hongo ndio maana Charles alipigwa risasi. Hataki hongo. If you don't want to side with them, unapigwa risasi. If you don't want to side with them, unakidnapiwa. Sasa tuko kwa hii dunia kama hiyo. Imagine, I'm confused. I'm totally confused. Where? Who took him? Amechukuliwa aje? Mtu anang'ang'ana atafute, yani ameokoa wote, ndio baadaye anakuja anapotea. Before upe mtu kazi, take time. But ufanye kazi na familia yako peke yake. And this one, I now realize employ a man such in this kind of jobs at your own risk. Mambo ya social media, ati unasaidia watu, unafanya sanitization, unataka kamera, someone mwenye has a hand camera director, things like those. Usitafute mwanaume. Mwanaume are very dangerous in terms of betraying. Jana niliona pale anajiita baba ya ndugu yake Futubishi. Anachinja mtu life. Hadi nikasema jamani, yaani binadamu iko kama kuku. Unajua binadamu ni mtu ufai kuangamiza ovyo ovyo. Enda uangamize hata punda huko. Enda uangamize hata ndukulu. Ndukulu, ndukulu, ndukulu inaitwa aje? Mwenye amejua ndukulu kwa Kiswahili ama kwa Kisungu aniambie ndukulu ni nini. Nimejua tu kwa Kijaluo inakaa kama ng'ech hivi. Ndukulu inakaa kama ng'ech, inaendanga kwa maji.
Anazima ananima nima hivi, ananimo nimo, alafu anatoa kichwa yake tena hivi. Anazima hivi. Hizo ni ndukulu. Watu wa siku hizi wamekaa kama ndukulu. My friends, mahali popote huyu polisi ako. Nimesikia huyo dakika jana anasema venye Fred ameamini Jay, ni yeye pia ameamini Alex. Ni vizuri. Ama maafisa wazuri wazuri wakipatana wamekaa pamoja, I think they can form their own government. Manake the corrupt OCS, OCPD officers, DCIs wako wengi na few wako loyal. I'm still coming here with some analysis. Manake I will not understand. I will not, I don't know how to describe it. I don't know how we are going to get this police. I don't know mwenye amemchukua. Ukijua mwenye amemchukua, nieleze imeanza aje.